Ya baada ya waziri wa afya kutangaza ugonjwa wa Marburg, kwa kweli pamoja na kwamba tulikuwa tuishaanza kuchukua hatua ambazo of course tulikuwa tunafuatilia ugonjwa usiojulikana, lakini baada ya Mheshimiwa Waziri wa Afya kutangaza ugonjwa hasa ambao umezuka kwenye mkoa wetu, lakini hasa kwenye halmashauri yetu ya Bukoba DC, ni kwamba hatua mbalimbali zimeanza kuchukuliwa. Moja ambayo ni hatua kubwa kabisa ni timu za ufuatiliaji ziko sehemu zote husika, kwenye mialo, vijijini, sehemu za kutolea huduma na sehemu zingine zote zinaendelea kufuatilia. Lakini nyingine ni timu ya utoaji elimu, kuelimisha umma kuhusiana na ugonjwa, lakini pia kutengeneza mazingira kiasi kwamba jamii yote iweze kuelewa, lakini pia kuwasiliana kwa usahihi zaidi kufatana na ugonjwa mwingine. Lakini kitu kingine ni ufuatiliaji ambao unashabihiana kabisa na uchukuaji wa hatua endapo amepatikana mtu yoyote mwenye dalili za ugonjwa. Kwa hiyo ipo timu ambayo ni ya case management, inapewa taarifa haraka sana, ina usafiri, ina vyombo vyote na ina vitu vya kujikinga, inaenda sehemu yoyote ambayo amepatikana mtu yoyote mwenye dalili. Rai yangu kwa wananchi ni kwamba ugonjwa umeshatangazwa na dalili zake zinajulikana. Endapo mtu yote mwenye dalili au aidha umesikia au umemwona au yeye mwenyewe amekwambia au wewe mwenyewe ni muhusika, basi toa taarifa mapema, na ikiwezekana ukijisikia dalili basi fika kwenye kituo chochote cha kutolea huduma za afya chochote kilicho karibu, au toa taarifa kwa kupitia vyombo vyetu vyote. Tunatoa huduma ngazi ya jamii, tuna viongozi mbalimbali kwenye vijiji, kwenye vitongoji, kwenye mitaa, kwenye kata, lakini tuna viongozi mbalimbali, lakini pia tuna viongozi wa vituo vya kutolea huduma za afya. Wote watakusaidia na taarifa zitafika rasmi. Kingine ni kwamba rai yangu wananchi, tuzingatie maelekezo ya afya. Kuna kunawa mikono, kuna kutumia sanitizer, lakini mazingira haswa, usafi wa mazingira, lakini pia ni elimu ya kila mmoja. Kila mwananchi alipo aweze kutoa elimu hii ambayo ameshaipata ili tuweze kuokoa wananchi wetu, lakini kuokoa taifa kwa ujumla. Kagera vituo vimeshatengwa hata kabla ya hili tatizo, ambavyo vipo vituo kwanza vya kutolea huduma za afya zote zina sehemu ambazo zina sehemu maalum endapo mgonjwa au mtu yote ametokea na dalili anatengwa kwa muda, lakini pia kuna vituo rasmi ambavyo vya kutolea huduma hizi za magonjwa ya milipuko. Kila halmashauri tumetenga kituo kimoja ambacho kabisa kina kila kitu na kina facility zote za kuweza kumwezesha mgonjwa au mtu yote mwenye dalili kupewa huduma zote. Kwa hiyo vituo vyote vimeshatengwa na vishatayarishwa, vina vifaa na vina watumishi na vina kila kitu vya kuweza kumsaidia mtu yote, aidha ana dalili au ana ugonjwa au ana tatizo lingine lolote, basi anaweza akapata huduma bila matatizo yoyote. Wananchi tusaidie, yeyote anayejisikia dalili atoe taarifa mapema ili tuweze kumsaidia.
Mlipuko wa ugonjwa wa Marburg katika wilaya yetu tulikuwa na wagonjwa takriban 7. Kuna ambao walishafariki, walishafanyiwa mazishi kwa kufuata kanuni zote za afya za kuzuia maambukizi kwenda kwa watu wengine. Kwa hiyo tulishafanya mazishi kwa watu 4 ambao walikuwa wamefariki baada ya ile kesi ya kwanza. Kwa sasa hivi hatuna mtu mwingine ambaye amefariki, na tunaendelea sasa kutoa elimu kwenye vijiji vyote na hasa kule Mialoni ambako walitokea mgonjwa huyu, kwa ajili ya kuendelea kujikinga wasipate wagonjwa wengine wowote. Na pia tunatoa elimu na jinsi ya wao kutoa taarifa kwetu. Wanatoa taarifa kwa kutumia watendaji wao wa vijiji, watendaji wa kata, wenye viti pamoja na wahudumu wa afya ngazi ya jamii waliopo kule. Kwa hiyo tukisikia tetesi yoyote, mgonjwa anatengwa na tunaweza kumfuata. Tumeshakuwa na centers, tuna vituo mbalimbali kwa ajili ya Tibu hao wagonjwa, kuna sehemu ya kuwaweka isolation center. Akishapimwa akagundulika kweli na yeye ana ugonjwa huu, anahamishiwa kwenye sehemu ya matibabu.
Tuhakikishe kwamba huu ugonjwa unatupitia mbali, sio ugonjwa mzuri kabisa. Kwa hiyo wiki ya maji iende sambamba na pia sisi wananchi kuhakikisha kwamba huu ugonjwa ulioingia katika mkoa wetu wa Kagera tunajikinga. Tuache zile mila zetu potofu, tuache mila zetu za kusalimiana kwa kumwagi mwenzako, kupeana mikono. Naomba kama ilivyokuwa kwenye changamoto ile ya Uviko 19, na hii nayo tulivalie njuga, ndugu wananchi. Ni gonjwa jipya limejiingiza, limetokea mwanzoni kabisa, lilianzia nchini Ujerumani ambapo kwenye mji huo unaoitwa Marburg. Kwa hiyo huu ugonjwa una jina lake ndio hilo hilo, ugonjwa wa Marburg ambao umeanzia Ujerumani, lakini pia umeshawahi kuathiri nchini DRC na nchini Uganda, na sasa huko kwenye mkoa wetu wa Kagera, na tayari kama mnafuatilia vyombo vya habari, watu watano tayari wamepoteza maisha. Kwa hiyo naomba tuuchukulie umuhimu wake, tujitunze ndugu wananchi. Ugonjwa huu mpaka sasa hauna tiba. Sana sana ukigundulika una maambukizi, basi wanaangalia nini kinachokupata kwa wakati huo. Kwa hiyo naomba tuzingatie maelekezo yanayotolewa na Wizara ya Afya, wataalamu wetu wa afya, kuhakikisha kwamba tunajikinga na ugonjwa huu kama tulivyokuwa tunajikinga na magonjwa mengine ambayo yalikuwa yanaingia nchini.
Mimi kwa majina naitwa Dawson Justin Rweyemamu Brandes, ni mkazi wa kata ya Ishozi, kijiji Ruano. Huu ugonjwa ni ugonjwa ambao ni mgeni, tumekuwa tukiusikia katika nchi jirani za DRC na huko Uganda, na bahati mbaya naweza nikasema bahati mbaya kwa sababu kitu kibaya huwezi ukakifurahia, lakini kwa jinsi ilivyokuja basi hatuna namna, lakini cha msingi zaidi sana ni sisi wananchi kujilinda. Ni sisi wananchi kujilinda kulingana na zile hatua ambazo kiafya tunaelekezwa, na zaidi sana tumeshuhudia katika kipindi kile cha ugonjwa wa COVID-19, Mheshimiwa marehemu Magufuli alihimiza sana wananchi kufunga na kuomba, na kweli hilo mimi miongoni mwa watumishi wa Mungu ninayemwamini Mungu, hiyo ilitusaidia sana, kwa sababu tulipomwomba Mungu wa mbinguni kweli Mungu alisikia, na aliposikia kweli alijibu, na nchi yetu tuliona ilikuwa miongoni mwa nchi chache sana ambazo kwa kweli hazikuathirika na hilo tatizo la COVID-19.
Jina naitwa Sadius Bukadi Musa, kitongoji Kabiaile, kijiji Kabiaile. Kwa maana hiyo ugonjwa huu uliojitokeza wa mlipuko sisi tumeupokea, na bahati nzuri kituo cha afya kiko hapa hapa Kabiaile, lakini kwa taratibu zilizopo ni kunawa mikono, kufanya mambo ya afya nyumbani, kuchimba mashimo, kufukia matakataka, halafu kila mtu ajitunza asigusane na mtu mwingine, na kufanya mambo yasiyohusikana na kama ugonjwa ule. Ugonjwa unasema kwamba usimguse mtu wala usisalimiane, kupeana mikono. Ndio tahadhari tulionayo sasa hivi.
Jina naitwa Kaijage Katula, mkazi wa manispaa ya Bukoba, mkoa wa Kagera. Ya, mimi ninachokiona ni kwamba serikali inatakiwa itoe elimu sana kwa wananchi kuhusu maambukizi ya ugonjwa huu uliokuja, kwa sababu watu walio wengi walikuwa wametofautisha huu ugonjwa kwamba ni Ebola. Ilikuwa inasemekana kwa mara ya kwanza umeibuka kabla wizara haijatangaza kwamba ilikuwa ni Ebola. Sawa, lakini kwa sababu ni ugonjwa mwingine, mimi naona elimu izidi kutolewa kutoka kwenye Wizara ya Afya, serikali kwa ujumla, watu waweze kuelewa na namna ya kujikinga, ikiwepo yani na vifaa tiba kwa ujumla.